Sorry. Taratibu jamani, taratibu.
Babake. Safi mama. Eh? Eh? Ah, sifungui inakuwaje? Shida. Vivan boy. Inakuwaje shida? Bana na simu sikiliza. Dada huyu hapa ametoka Paris.
Umeona jana?
Kaja Shishi Goody jana. Kanisumbua, please Shishi, please Shishi, nikasema it's okay, all out. This is my young brother. So just greeting. Amechanganyikiwa.
Anajua Kiswahili.
Anajua Kiswahili? Unajua? Safa.
Salimiana haraka.
Napiga picha tu basi.
Anataka picha, mimi sijui hata nampigaje picha na simu yake.
Fanya haraka, tuna haraka.
All right. Nasibu subiri. Pass from Paris.
Asante.
Zawadi yako, Nasibu. Zawadi zako mpatie nani?
Taratibu nyuma kidogo. Taratibu, taratibu jamani.
Angalieni nyuma jamani, mtabomoa. Angalia nyuma. Msigonge mashine.
Kwa usawa basi.
Nimependa umeziwekea next level hiyo yake, yani kama next level.
Basi kidogo. Angalieni nyuma kuna ngazi.
Na sisi tunawarekodi mkidondoka. Mwandishi anadondoka na mrekodi.
Siku ya issue yako hiyo naipiga.
Simama nipige picha. Simama nipige picha. Pigeni picha. Ndugu waandishi, tungepata picha pamoja. Sura kama isikie. Inaitwa Wasafi Classic Baby. Next level. Asanteni sana.
Naomba njia hapo.
Tuondoka huko.
Ndugu waandishi, habari zenu? Mbona mmekaa kama mambo si mambo? Kipekee kwanza niwashukuru sana kwa siku zote kuendelea kutuunga mkono, kuwa nasi bega kwa bega, kwa sababu kama tunavyosema siku zote, hakuna sisi pasipo nyinyi. Mmekuwa mkitushika mkono, mmekuwa mkielezea mambo yote tofauti tofauti mazuri, na hata pale pengine sometimes tunapokosea mmekuwa mkiturekebisha. Wengine tunashauriana kwenye simu tukikutana, wengine pia hata katika vyombo pia, lakini lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tasnia yetu inakuwa inafika mbali zaidi. Tunaamini kabisa hii meza yote iliyokuwa hapa na wengine ambao wako maofisini, tusingefika hapa pasipo nyinyi, na tunawashukuru sana. Siku ya leo Hatuko katika maneno mengi, lakini tumekuja kualika rasmi, kuwatangazia rasmi uzinduzi wa albamu ya kwanza ya Mbosso. Kwa nikiwa kama msanii nafahamu inakuwaje mtu ikiwa siku yako ya albamu yako ya kwanza kwenda kuizindua. Ameshashiriki katika albamu tofauti tofauti kwenye kundi na katika nyimbo zingine, albamu za watu wengine pia, lakini kwake yeye Mbosso hii ni albamu yake ya kwanza. Kwa hiyo naelewa ni namna gani shauku alikuwa nayo na maandalizi ambayo ameandaa. Albamu imetoka kwa sababu ya mchango wenu mkubwa, support yenu kubwa, namna mvyoendelea kutushika mkono na kupromote, imesababisha albamu ipokelewe kwa kishindo kikubwa sana. Ni kitu adimu sana msanii akatoa album ukaona audio zake tu zina views zaidi ya 100,000, 200,000. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunaamini lisingewezekana pasipo nyinyi waandishi. Albamu imetoka tarehe 20, inazinduliwa rasmi. Itazinduliwa Mlimani City, ambapo shughuli rasmi itaanza saa 1, ndio red carpet. Na kingine pia ni wasifu sana, sijui sasa kwenye shughuli yetu tu, lakini kiukweli katika ile albamu ya Zuchu mlitutendea haki sana waandishi. Namna seti ilivyowekwa pale, tuliheshimu ule utaratibu, na kiukweli katupa sifa sana, sio tu Afrika, ulimwengu mzima, namna red carpet tulivyotengeneza. Kwangu mimi red carpet ni sehemu muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio sehemu kuu ya kwanza ya waandishi kupata content. Ndio sehemu ambapo watu wanafika, waandishi wakiingiliana kwa taratibu usipopangwa vizuri, wakati mwingine unakosa kupata nguo ya mtu kuishuti vizuri, unakosa mtu kumhoji vizuri, maiki 20 zote zimekuja kwenye sura. Lakini siku zetu iko taratibu ambao tuliamini utakuwa rafiki, lakini utaratibu ule usingewezekana pasipo nyinyi kuufanya ukawezekana. Nawashukuru sana na tunawaahidi kwamba utaratibu wa sasa hivi kwenye red carpet utakuwa historia nyingine. Red carpet itaanza rasmi kuanzia saa 1, na niwasihi na kuwasisitiza wasanii kama haitomsubiri mtu, kwa sababu hatuwezi tukaekesha waandishi wakakaa kuanzia saa 1 wanasubiri wasanii wa wageni au wa celebrities afu hawafiki. Huko ni sana kuwadharau waandishi. Kwa sisi hatutasubiri mtu. Saa 1 itaanza red carpet ambapo viongozi, celebrities na waliko mbalimbali wataanza kuingia. Tuoneshe ulimwengu, tuoneshe dunia ni namna gani Watanzania katika swala la ubunifu wa mavazi, watu wanajua kuvaa, watu wanajua kupendeza. Alafu inshallah kuanzia saa 2 shughuli inaanza, na shughuli haitozidi saa 6, labda kunoge sana, lakini pale ukuwepo zidi saa 6. Wageni tofauti tofauti mbalimbali wamealikwa kutoka ndani na nje ya nchi. Kama unavyojua ni albamu ya kwanza ya Mbosso, na sisi kama lebo ni faraja yetu kuifanya kwa ukubwa, kwa namna ambapo Mwenyezi Mungu katuwezesha. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kutaka kufanya kitu kikubwa sana usikifanikishe, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa baraka zake, tunaamini sisi kama lebo tumepanga kuifanya iwe kubwa kwelikweli, kwa sababu tumefanya kubwa, inasaidia pia kuleta watalii, inasaidia kuonesha duniani kama mziki wa Kitanzania umekuwa kiasi gani. Zitapigwa nyimbo mbalimbali zilizokuwepo katika album na ambazo hazijakuwepo katika album, kwa sababu na mimi ndio itakuwa mara ya kwanza, show yake ya kwanza Mbosso rasmi kufanya Mlimani City. Kuelekea katika albamu hiyo zitatoka video mbalimbali ambazo zipo katika album kuelekea katika launch, na zingine zitazinduliwa siku ile ile. Na watu najua wanajiuliza kwamba kiingilio kitakuwaje. Of course kutakuwa kuna kiingilio. Kutakuwa kuna kiingilio na wengine waalikwa. Tulitamani tualike watu wote, Lakini tukasema wakati mwingine kibinadamu unaweza kusahau kumwalika mtu. Sasa bora mkaweka na kiingilio ili mtu kama akisahaulika basi atusupport kupitia kile. Na viingilio vitakuwa kama ifuatavyo. Kutakuwa kuna kiingilio, na mimi ningependa nianze kiingilio cha juu nisianze cha chini, kwa sababu hadhi ya Mlimani City ilivyo, na ukiangalia mashabiki wa Mbosso, Mbosso ni mwanamuziki ambaye amepata bahati ya kupendwa na ages tofauti tofauti, especially wa wazazi wetu, ni miongoni mwa mashabiki zake sana. Muziki yake, namna anavyotenzi zake anavyoziimba na kuzitunga, inapelekea decision makers, sisi tunaita decision makers, watu wa ages tofauti tofauti kumpenda. Na mara nyingi hawakupata bahati ya kuhudhuria katika event zetu, na pia baadhi yao wana uwezo. So tukasema tuweke table ya kwanza ambayo itakuwa ni VVIP ambayo itauzwa kwa milioni 5. Table ya kwanza itauzwa kwa milioni 5 ambayo itakuwa na siti 10, itakuwa na vinywaji na chakula pia kupitia Wasafi FM, Wasafi TV na page zetu tutakuwa tunaelezea vitu vitakavyokuwa ndani yake, lakini ikiwepo whisky 3, kuna champagne 4, kuna soft drinks na kadhalika. Tutaelezewa vizuri zaidi kutokana na post kila package. Lakini tumeweka hiyo maalum kwa meza za mbele kabisa, kwa sababu kuna wengine maskini Mungu hajabahatika kuja katika shughuli zetu kama zetu, tumewasha au nini, kuwa njia na hawezi kufika, na tunaamini kuna viongozi na watu tofauti tofauti wanataka kufika. Kwa tumeweka package hiyo ili to purify. Alafu inakuja meza milioni 3 ambapo nayo inakuwa na package zake, kiwango kinashuka kidogo, champagne 2, si whisky 2, si 1. Kitaelezea vizuri zaidi na tutakuwa zinawekwa katika post kujielezea. Toka katika meza milioni 3 kuna meza milioni 1. Toka meza milioni 1 kuna kiingilio cha 100,000 na kiingilio cha mwisho kabisa shilingi 50,000. Tunaheshimu na tunafahamu kwamba mtaani kuna mashabiki tofauti tofauti ambao pengine hawawezi ku afford kulipa 50,000, lakini nao tutawafikia. Wacha Mlimani City tukawafikie wale watu ambao tuwafikii mara kwa mara, tukai launch pale, alafu tukitoka huko sasa vitaenda kwenye viwanja katika mikoa tofauti tofauti. Ombi langu kwa Watanzania, kwa vyombo vya habari kuendelea kutusupport, kusupport albamu ya Mbosso, albamu yake ya kwanza, mapokezi yake kiukweli yamekuwa makubwa, waendelee kuisupport. Lakini pia tour hiyo pia baada ya hapo itaenda katika mikoa tofauti tofauti, so washirika wa kwenye mikoa mbalimbali wakiwa wanataka kushirikiana na tour hiyo tunawakaribisha. Siongee sana, kama utaniruhusu, naona mkubwa Febo Daktari naye amefika, pengine labda nimkaribishe Mbosso azungumze, afu baada ya hapo takuja Bostale na watu wengine kuzungumza namna excitement zao ziko vipi na watu wamejiandaje. Lakini tumewalika wasanii wote walioimba katika album, tutakuwa nao na zile nyimbo zote zitaimbwa pale na watu washirikishwa. Asanteni sana, kipata bahati tena nitakuja tena. Bwana Mbosso, karibu sana.
Sasa sehemu uliotoka mimi nitazungumza nini shehe? Eti mnaniona kweli hapa? Au niombe hata kigoda? Habari za muda huu ndugu waandishi wa habari. Kwanza nawashukuru sana sana kwa kuwepo hapa muda huu, maana pengine mlikuwa na mambo yenu mengine ya kuyafanya, lakini mkaona ngoja mje mtusikilize kama familia ya WCB Wasafi tuna jambo gani. Jambo linanihusu sana mimi, japokuwa linatuhusu kwa wote pamoja na nyinyi pia. Uwepo wenu hapa tayari tumedefine maana ya mapenzi, ndio maana mpo hapa. Hii ni tayari ni definition of love. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuja hapa pia.
Sitaki kuwa mwongeaji sana, maana vitu vingi nishaviongea Bwana Nasib Abdul, bosi wangu. Nashukuru viongozi wangu wote mliokuwa kwenye meza hii. Nawashukuru wasanii wenzangu, nawashukuru producers wote ambao tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa kufanikisha albamu yetu ya Definition of Love. Asante mashabiki wote ambao wanasikiliza nyimbo zote, wamechagua, kila mtu ana nyimbo yake, mwingine anapenda nyimbo zote. Hiyo tayari ni maana ya mapenzi. Nimejiandaa vizuri sana kuhakikisha naenda kufanya kitu kizuri Mlimani City tarehe 20.
Sikujua kama nitaongea, lakini nitajitahidi. Habari za saizi, ndugu waandishi, mkurugenzi wangu wa lebo WCB, Boss Diamond Platnumz, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Mheshimiwa, kwa hiyo tunakuita jina lake la kwanza Hamisi Taletale, ni sawa? Okay. Mheshimiwa diwani wa Kilungule, babangu, wasanii wenzangu wa WCB, ndugu waandishi wote, natambua uwepo wenu. Nashukuru kwa kupata nafasi ya kuzungumza. Kwanza nimpongeze Mbosso. Kiukweli nimemuona kipindi ana hasa kuimaliza hii albamu na nyimbo zilikuwa nyingi sana. Niwaambie tu amezipunguza nyingi sana sana sana. Kwa hiyo hongera, hii ni hatua kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia na sisi wengine tutasogea hapo ulipo wewe. Lakini pia kama balozi wa utalii Zanzibar, naomba katika hii tour msisahau Zanzibar, msiwasahau Wazanzibari, maana hapa jana nimetoka Zanzibar, yala yala kila unakopita mwingine ukikutana na ile Njenje aloimba na Njenje. Kwa hiyo yani kule mashabiki zako wameipokea kwa ukubwa sana albamu yako. Kwa hiyo katika kuzunguka kwako usiwasahau Wazanzibari. Asanteni sana, nashukuru.
Mheshimiwa Balozi, nitegemea utampa pumziko la Zanzibar, labda aende hoteli akakae hata yake.
Of course, tutatekea hiyo manager. Si mmoja tu, tutakuhost, usihofu. Kupitia Wizara ya Utalii usihofu. Yaani hiyo tunatekea kabisa.
Sawa, huyo ni Zuchu, msanii wa kike kutoka lebo WCB. Naomba nimkaribishe tena Mkubwa Fella ili sasa aweze kutuongoza zaidi. Karibu sana.
Asante.
Nashukuru tunaenda vizuri. Kuna wenzetu wamesema wamekopeni hai kwenye moyo na nyi pokeeni kwenye moyo. Wanasema hawajajiandaa kwenye kuzungumza.
Mpambo Online TV. Kwanza kabisa nakupongeza Mbosso kwa kazi nzuri, lakini pia napongeza uongozi mzima wa WCB, mnafanya kazi nzuri sana. Najua kama mlivyoelezea kwamba vijana wengine wote kama Zuchu kwenda lini, mpo katika harakati za kuweza nanyi kupata album, especially Zuchu, unafanya vizuri sana, hongera. Kitu ambacho mimi nataka kusisitiza au kuuliza, mmejipangaje baada ya msamaha wa TV yetu pendwa ya Wasafi kufunguliwa? Kwa sababu cha nyumbani ni nyumbani. Of course media zingine zipo, nyimbo zinapigwa, lakini ukiwa na cha kwako ni cha kwako. Na sasa hivi tunajua tuko huru, tumefunguliwa. Je, kama mkurugenzi Diamond Platnumz, umejipangaje kakaangu makosa kama yaliyotokea yasijirudie tena? Kwa sababu kwa kweli kwa kipindi tu hicho kifupi tulimisi vitu vingi sana. Asante sana.
Nashukuru sana na pia niwape pole watu ambao walimisi vitu vingi mwanzoni katika Wasafi TV. Kwanza kabisa TCRA wakikufungia wakufungulii mpaka wahakikishe kama kuna sehemu kulikuwa kidogo pamehitaji brush kufanywa brush. Na tunawashukuru na nishukuru timu yangu nzima Wasafi Media kwa sababu ilihakikisha kwenye kila sehemu ambapo kuna upenyo wote wa kosa usiwepo. Na unajua sisi tumeanza tuna muda mrefu, lakini mapokezi ambayo mmetupa ni makubwa sana, na sisi tujitahidi kwenda na kasi, na kiukweli mmetufanya tuone kiasi gani Watanzania wanatupenda ndani ya muda mchache na media kuwa kubwa sana. Na tumefanya kadri ya uwezo wetu kuhakikisha sasa chombo kimekuwa imara na kimekuwa imara kwa kweli. Siwezi kusema kikuwa imara, lakini najua wakati mwingine bana, sisi kama vijana tuna tabia ya kupendana sana na kuaminiana sana. Sasa huko nafikiri mwanzo pia kutuletea madhara, kwa sababu kama tukio la mwanzo tukiwa kama vijana wa Kitanzania ambao tumepata nafasi, tunaposema inapokuwa kuna kitu, kuna hafla, kuna shughuli, lazima washirikishwe, wape nafasi na watu wengine. Tukawapa vijana zetu, wasanii wenzetu, lakini miongoni mwa wasanii wenzetu basi ndo kafanya baraha tena, baraha likaja mpaka kwetu. Sasa mwanzoni unaona kama Vijana wenzetu na nini mtuwaamini na hivyo, lakini sasa hivi tuweke ukuta sasa zaidi. Lakini waombe wasanii wenzangu na vijana wenzangu, Wasafi Media ni media yao na imeanzishwa maalum kwa sababu ya kuwawezesha vijana. Mwenye shida shida yake ikasolviwa, mwenye kuto kupata nafasi apate nafasi, mwenye kuto kusikilizwa asikilizwe. Na kadri siku zinazidi kwenda nazidi kuibua watu tofauti tofauti, wanamuziki na watu wenye talent, watangazaji sehemu nyanja mbalimbali. Tuitumie vizuri. Unajua, na msitengeneze mazingira mimi nikawa mnoko sana, kwa sababu mimi kijana mwenzenu, alafu sitaki niwe kama mnoko kama mbabu. Kwa unapoweka flexibility twende nao sawa. Unajua mimi siwezi kuleta sawa sote fulani asipigwe nyimbo zake, fulani sio fanya nini. Mimi sipendi hivyo vitu kwa sababu hata mwenyewe sipendi kwangu vitokee. Tupande maana tunasema hii ni yetu sote. Tujivunie, tuitumie vizuri, ituletee maendeleo chanya katika taifa. Tupate maendeleo, sanaa zetu zikue, nchi yetu ipate heshima, hata rais wetu aseme kwamba kweli sanaa sasa hivi inaingiza mapato. Sasa tuitumie vizuri wasanii wenzetu, tusitumie vibaya. Inafanya najisikia vibaya, naona kama sasa mbona tena platform hii inanizuru mwenyewe. Kwa milango ni hilo tu maana. Asante sana.
Okay, maswali mawili ya mwisho, right?
Asante, naitwa Maria kutokea Daily News. Kwanza nimpongeze Mbosso, lakini pia nipongeze uongozi mzima wa WCB kwa albamu nzuri. Lakini swali langu linaenda moja kwa moja kwa Mbosso. Mbunge wa Morogoro Vijijini hapa Hamis Taletale amekupongeza kwa kutangaza Kiswahili, lakini albamu yetu inaenda kwa jina la Kiingereza, Definition of Love.
Ndio.
Sidhani kama Kibiti watakuwa wanaelewa Definition of Love. Kwa labda utuambie kitu gani kimekusukuma mpaka ukaamua kuita Definition of Love.
Kwa jina nia ni kufanya kazi ambazo zinaweza zikafika mbali zaidi na zaidi. Tunatangaza lugha kupitia mziki wetu, lakini nikiwa na maana nimeweka neno definition of love, sina maana kwamba nimelimilikisha kwa Kiingereza hivyo unavyofikiria. Ndio maana baadhi ya nyimbo zangu, au naweza nikasema nusu ya nyimbo zangu zote nimeimba kwa Kiswahili. Sijui kama unanielewa vizuri dadangu. Na namshukuru Mungu, Kibiti kwetu sio kubaya sana, Kiingereza pia kipo. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo.
Na katika kukazia, unajua wakati mwingine lazima tuwe wajanja, eh? Unajua unapotaka kumfanya mtu manipulate, lazima kuna trick uzitumie ili akupe attention. Sasa tunataka lugha yetu kuitangaza kimataifa. Albamu nao ukisema uite Kiswahili, mtu wa kimataifa mwenyewe tena kuelewa tena haelewi. Sasa lazima uweke jina la Kizungu ili achanganyikiwe, atake kuingia. Akiingia hapo tena nyimbo ya Kiswahili. Sasa kupitia melodies na miondoko anajikuta automatically anapendwa. Kwa lazima uweke mtego kama sisi ambao tushafanya kazi za uvuvi, chambo unaweka uduvi, ukisharusha akiingia samaki unamtoa. Sasa huu kama uduvi tumeweka hapa Pemba.
Mimi nadhani ulichoongea na simu ndio hicho hicho, lakini nilikuwa nataka nimuondoe shaka dada. Tungeandika albamu kwa jina tungeliita labda Telebuka Tukayabo. Lakini ndo Kibiti huko. Nadhani mtu ambaye naye angetuhoji kwa nini Telebuka Tukayabo. Lakini sasa sisi tumekuwa kama wavuvi. Mvuvi mwenye akili hawezi kuvua samaki mchanga, anaangalia kesho nitapataje. Sisi tunafikiria soko sana la nje. Kibiti wamemuona, wamekuwa naye mpaka wamemwambia nenda Dar es Salaam. Dar es Salaam tumemuona, tumefanya bwana, nenda Wasafi. Wasafi wamemuona, wamemwambia nenda sasa Afrika na dunia. Ndio maana neno hili. Kwa hiyo tulipromote neno hili ili mradi dunia waone Tanzania kuna mtu anaitwa Mbosso Khan. Nashukuru.
All right.